Basi mpaka lini? Yaani mpaka lini? Kwa kitu kidogo tu, kitu kidogo tu unaninyimia kweli jamani. Cha kunyima mwenzio hicho kitu.
Kitu gani Chesco?
Si masuala ya nyumba, unafikiri binadamu mwanaume anapumua vizuri. Mambo lazima na mimi nakuwa nahitaji.
Chesco, nimeshakwambia mimi siwezi kukupa mapenzi mpaka unioe. Yaani nikupe mapenzi alafu kesho na kesho kutwa ukoe wanawake wengine huko unichezee. Ukitaka mapenzi nioe.
Ah. Sawa. Mimi nimekuelewa, hamna shida. Basi mwenzako leo nikatoka nikawa nimeenda Kariakoo pale. City Phone pale nikaenda nikakuchukulia simu, kijisimu hichi hapa hichi City Store pale, China Plaza pale floor ya pili, duka la 227. Pale simu yako. Lakini kwa sababu umesema kwamba kila kitu mpaka ndoa, basi mimi nitakutunzia. Tukiona nitakupa.
Ah bwana we Chesco. Wewe utani, mimi nilikuwa nakutania.
Ah.
Hujui matani bwana.
Wewe unanitania.
Mimi nakupa, ni hata sasa hivi yani nakupa.
Mwenyewe kwa kutania. Kwa kutania bi mkubwa aliniambia nikamchukulia simu. Ndio nikaenda pale City Phone pale, nikamwenda kumnunulia kisimu hapo ndo nampelekea.
Umemaliza?
Ndio.
Unajua kwenye maisha yangu siku zote nilikuwa naambiwa mijitu mibonge haina akili.
Ndio.
Ila mimi nilikuwa siamini. Leo ndo nimejionea kwa macho yangu haya. Hivyo una akili kweli wewe?
Mawili. Ah, hiyo sina.
Sasa nikwambie, kuanzia leo ukiniona barabarani sitaki uniite, yani usinijue.
Ndio.
Utando la makuku, tumeachana.
Yaani tumeachana. Sawa.
Nenda huko tumbo kubwa kwenu huku baba huku.
Mbona unalazimisha pa kwenda?
Mtu leta simu, sijui nini, kumbe tu drama. Sijui nini. Yaani wewe
Wewe kitu umepewa bure unashindwa kumpa mwenzio mpaka ndoa.
kubwa jinga ilo.
Sababu mimi natoa hela pumbavu zako. Ni kumwangalia mwanamke mwenyewe mbaya.
Mbona ulikuwa unanitaka?
Mwana kutaka. Mwandazi mchakalamu. Yaani wewe hilo ndio unaoliweza. Kukaa kuperuzi kuchati muda wote, si ndio? Vyombo vichafu kule vipo vina ng'ongo na manzi. Wewe umelala zako umerelax. Kufua hutaki, kuosha vyombo hutaki, kupika hutaki. Hivi niambie kitu moja, wewe mwanamke aina gani? Eh? Sasa nisikilize. Sawa, mimi nimekuchoka. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, naomba chukua kile kitu chako uondoke. Naongea na wewe kwamba chukua chako uondoke, sitaki tena. Ila unajua kazi zingine hizi ni mambo tu ya kuita mouse girl. Unajua sometimes mwanamke sio lazima eti aoshe mavyombo na nini, sijui eti apike, sijui eti kuna vitu mwanamke akifanya tu hivi basi anakuwa amemaliza shughuli.
You get it?
Okay.
If you don't get it, forget about it, man.
All right.
Damn. Stop, mama.
Mambo.
Hey, mambo. What? Oh, sorry. You know, I'm from America.
Oh.
Yeah, you know, so my Swahili is not good, you know. But actually, when I see you there, baby mama City, you're looking very fine, mom.
Oh, thanks.
Where are you from, baby girl?
I'm from Tanzania.
You're from Tanzania.
Yeah.
Wow, Tanzania girls are very beautiful, you know what I'm saying? Dang, look at your lips, mama. I like the way you smile.
Okay, thanks.
By the way, my name is Perfect Dollar, you know. I'm an artist.
I can see, I can see.
You can see, right?
Yeah.
I just dropped my new song featuring my brother, Lil Sam. It's available everywhere.
Uh-huh.
You want to hear my song?
Exactly.
Oh, okay. That's my song, you know?
Ah, okay, wait, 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 wait.
I can dance too, you know. Mama City.
Are you sure you're the artist?
Yeah. Oh, girl. I said my name is Perfect Dollar.
Damn, the song is?
The song is dope, right?
Yeah.
Yeah. So you know what?
Yes.
Can I be your boyfriend? You know, you look very fine, girl.
I can hear your song.
Yeah, my song is available everywhere, you know.
Samani,
Au nimesikia vibaya? Mmesema nyimbo ya nani?
Ya huyu msanii hujasikia ngoma yake.
Ah, yani ngoma ambayo una play ni ngoma yangu.
Hebu toka huko mongo, nyimbo sio yake. Nyimbo hii hapa ni ya Perfect Dollar, ameimba na Lil Sam. Nyimbo inaitwa Melody. Hawa jamaa kwanza hawako Bongo, wako za Ulaya huko. Wewe unasema nyimbo yako ya baba wapi? Wewe nyimbo yako Perfect gani babu?
Perfect ni mimi ndo
Wewe dada ukimwona huyu ni perfect huyu perfect yupo hivi. Mwangalie kakatu ana body mwili mzuri kabisa. Wewe perfect gani? Perfect gani eh? Au perfect tambi?
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Perfect tambi?
Ungesema tu ni mbongo ueleweke. Sasa mambo gani haya?
unajua
Ovyo. Nipishe.
lakini
Perfect tambi.
sasa ngoja nikuulize swali. Ndugu yangu, hivi umetumwa au?
Ah, kwa nini?
Unajua ulikuwa umeshaelekea kibla, ulikuwa ushakubali.
Kwa nini udanganye? Wewe ungesema mimi bwana, mimi hivi hivi bonge hivi.
Sawa, sawa, mimi ni bonge ndio mbongo ndio sio perfect dollar, sawa. Sasa wewe unataka ukanipa hicho chakula ule pale. Baada ya kushakubali. Unyumba, hata kuna kulipa unyumba ule.
Nyumba gani?
Unyumba, sio nyumba, unyumba.
Wachizi.
Wewe leo nakubaka.
Wewe.
Ila kwa sharti hilo, sitaki mapenzi ya kupostiana. Yaani mambo ya kupostiana sijui Instagram, sijui kama mahusiano wazi sitaki. Yaani sitaki kupostiana in short, mtandao wote wa kijamii.
Hautaki kupostiana wapi? Unasema tu unipende mimi mbaya sipostiki. Eti yo.
Unajua kuotea?
Eti ubavu zako. Sasa useme tu kama unitaki eti yo.
Unaotea dia.
Aise, naomba nitoe taarifa rasmi kwamba muda wowote kuanzia sasa na hadi kwenye magrupu ya michango. Na mtoto mmoja mweupe amejaa, ana mashavu mzuri afu anaigiza. Hello. Sema siku hizi ndoa zinakufa zinaniogopesha. Ila mimi nadhani nimejua sababu. Sababu za siku hizi ni kwamba moja, mnakutana leo, kesho mnafunga ndoa. Afu ya pili hata uangalii mmekutania wapi. Demu mmekutana naye wavuvi afu nalalamika ndoa ndoano, si mambo yako hayo? Eh? Nani wewe? Shakibu sijui. Oh, najua mtakuwa mnajiuliza, oh, mbona Adamu na Eva hawajafunga ndoa? Walifunga ndoa, wewe ndio hujaelewa maandiko vizuri. Kwani walifukuzwa bustanini kisa nini? Kula apo. Na sisi siku ya harusi tunakula nini? Tunakula kiapo. Sio umenipata vizuri? Science, teknolojia, globalization. Hujasoma Biblia vizuri. Alafu siku ya kula kiapo kile kuna maneno unaambiwa ni mazito. Utasikia kuanzia leo wewe na mwenzako ni mwili mmoja. Yaani maana yake mkeo akichiti ni sawa sawa na wewe umefanyaje? Umeona unavyouma? Nisiendelee, niishie hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo kuna ndoa na harusi. Ndoa ni yale maisha mnayoishi wawili. Harusi ni kale kasherehe. Najua wengi mnawaza harusi, nitavaaje, mapambo yatakuwaje, nitaingiaje? Usiwaze. Ukitaka harusi iwe na positive review, kila mtu aongelee vizuri. Hakikisha walevi wametosheka pombe. Basi.